Mtu mmoja aliyedaiwa kufa huko mkoani Mtwara amejitokeza kwenye mazishi yake na kudai rambirambi zake. Habari zaidi zinaeleza kuwa taharuki ya tanda kwa wananchi wa kijiji na kata ya Nanganga mkoani Mtwara baada ya kupata taarifa ya kifo cha Simoni Mchekura maarufu kama Samora, ambaye mwili wake ulidaiwa kuokotwa na jeshi la polisi katika kijiji cha Nyengedi mkoani Lindi na kuhifadhiwa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lindi Sokoine, wakisubiri ndugu zake.
Mimi nikafika mpaka hapa. Cha kushangaza, baada ya kufika hapa nikakuta watu wengi sana. Nilijua labda kuna labda ndoa au kuna labda kuna unyago, umeelewa? Sasa wengine pia walishutisha kwamba ndio huyo hapa. Nimefanya kitu gani? Pia hapa mimi ni nyumbani, kitu gani nimefanya? Ndio huyo hapa. Mmoja akadongoa kitu kimoja, akasema mlisema amekufa. Nika mama yangu. Sasa kama mimi nimekufa, nataka mchango, sijapata.
Kuna mzee mmoja alipiga simu kutoa taarifa Nanganga. Mimi baada ya kupata taarifa ile, kwa sababu inaonekana kwamba yule ni ndugu yangu, nikaamua kufanya nini? Kufuatilia. Ikaonekana yule marehemu yuko wapi? Amepelekwa Lindi, hospitali ya Sokoine. Tukaenda Lindi. Baada ya kufika Lindi kwenda kuchunguza ile maiti, imefanana vile vile. Kwa sababu yule ndugu yangu ana mandevu mengi sana, alafu nywele hizi ziko rafurafu na hata mavazi yake mchafu mchafu hivi. Yaani baada ya kuangalia nikajua kabisa huyu ni ndugu yangu. Na nilinkagua mpaka nyayo, mimi mwenyewe nilivua viatu, nyayo zimefanana, yani zimefanana, zimekuwa kama vidole vimekuwa kama vimekwenda pembeni namna hii. Mimi nikaafiki, nikajua kwamba huyu ndugu yangu na nchukua, na wale wengine wakaafiki. Tukachukua ule msiba, tukaja naye mpaka hapa. Kwa kweli waliokuja kumshuhudia ndani wakajua na wao kama ndugu yao. Sasa basi, baada ya kufikia kuoshwa, taratibu zilizofikia za mazishi ndo tumeshajiandaa. Ameanza pale ibada ile, inafikia sasa kutaka kuchukua lile jeneza, inakuja taarifa ya kuonekana bwana mdogo wangu mimi ameonekana. Ameonekana kuna kijiji kimoja wanaita nje ya kwenda Rondo, hiyo wapi hapa? Nyengedi. Ameonekana anakunywa tembo. Sisi hatukukubali, tukasema huyu mpaka aletwe hapa ndo tuamini kwamba huyu kweli.
Akizungumza na ITV, ndugu wa marehemu anayedaiwa kufariki dunia Bwana Wakati Mchekura amesema walipata taarifa siku ya tarehe 6 na tarehe 7 mwezi huu wa 6 mwaka 2023 wakati wakiendelea na harakati za mazishi. Baada ya kwenda kuchukua mwili hospitali ya Sokoine, wakapata taarifa kwa njia ya simu kuwa huyo wanayetaka kumzika sio ndugu yao, ila ndugu yao ameonekana kwenye maeneo ya vijiji vya Rondo akiwa anakunywa pombe. Ndipo walipochukua pikipiki na kumfata na kumleta kijijini hapo. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Yule anayesadikiwa amefariki dunia Bwana Simon Mchekura, baada ya kuletwa pale nyumbani na kukuta watu wengi, na alipouliza na kupatiwa jibu kwa watu hao wamekusanyika hapo kwa ajili yake ya mazishi ya mtu walimfananisha, aliomba apewe rambirambi zilizokusanywa kwenye msiba huo.